Bana.
By the way, ushaona ushaingia kwenye Insta ama kwenye TikTok, haswa haswa kwenye Instagram, wale warembo kule, zile nguo huwa wanavaa, zile nguo mbona huwa hatuwaoni nazo mtaani?
Zile nguo ni za kutokea.
Za kutokea?
Hazivaliwi, zile ni za kutokea.
Wanatokea wakienda wapi?
Wanatokea akaenda huko anakopiga hizo picha. Si zile nguo huwezi vaa tu. Mtoto amevaa kadude, amevaa dress moja nzuri, wataka kae mtaani Kisauni pale magodoroni.
Angalau tuone nazo chachi nini ama pengine mtaani.
Zile nguo za kutokea bana, kwa special occasions. Ameitwa na mchiziboti sehemu fulani, hoteli moja kubwa, watakaenda amevaa vipi?
Basi mbona hatuwaoni huko wakienda nao, hatuwaoni na hizo nguo huko wakitoka?
Mtubei? Wapi?
Kwani wanatoka wanaenda wapi?
Si wanazibeba kwa mabagi zile za kuvaliwa kule. Wezi huku vumbi baba.
Oh, za picha tu peke yake, za picha peke yake.
Za kuenda hizo sehemu expensive. Ukienda sehemu expensive lazima ukae expensive.
Huko kwenye sehemu expensive pia kwanza huko ndo hatuwaoni kabisa.
Sasa hamwaoni vipi? Na wasema wanazivaa huko.
Hatuwaoni. Hawatuwaoni, hatuwaoni kabisa. Na huku tunaona tuko mtaani.
Kwamba
Nguo ambazo wanazivaa sio zile ambazo ziko kwenye Instagram.
Kumaanisha nini sasa ujaribu kusema? Manake mimi nakwambia wanaenda nazo sehemu expensive. Wanasema hizo, wewe wasema hizo sehemu expensive pia huwaoni nazo.
Hatuwaoni kabisa huko.
Sasa wewe wataka wafikiri ziko wapi hizo nguo?
Alafu unaweza kuona huyo mtu hizo nguo ziko kwenye Instagram nyingi. Lakini daily ukimwona kuna nguo ambazo unaweza kuzihesabu.
Ni hali ya maisha tu.
Sasa hizo ambazo wanazivaa kule kwa Instagram huwa zinatoka wapi? Na zinaenda wapi?
Ziko hizo nazo pia ni za kupigia picha na kwenda sehemu sehemu.
Kwa hivyo kuna za kutokea na za kupigia picha tayari.
Wale mademu wamejipanga bana. Sema wengine mnapiga picha huku juu mko vizuri. Huku kwingine bambata.
Ngoja.
Sasa kuna hiyo
Zile ama uone nguo fulani.
Sopolo.
Imepigiwa picha na mtu fulani. Alafu baada ya siku tatu ione imevaliwa na rafiki yake.
Zimefanana.
Zimefanana.
Walinunua nguo the same.
The same.
Lakini wewe kwako wewe unafikiri ni hiyo moja. Hapana, zile nguo zimefanana.
Kitu chengine. Mbona wanapiga piga sheshe katika sehemu kubwa kubwa? Lakini hawaishi kuomba mikopo ya 200 200.
Wakikuomba 200 ni kwa sababu wameishiwa. Lakini si kwamba ati hawana zile pesa za kupiga kununua zile njulinga expensive. Ile hela ipo. Wakikwambia nipe jiti mbili, wakati huo hana.
Kuna mmoja bana nilikuwa nimetoka kuangalia status yake WhatsApp. Njulinga za gali. Njulinga za gali.
Bei mbaya.
Bei mbaya.
16,000. Njulinga moja.
Kabisa. Alafu sasa baada ya kama dakika 10 hivi. Kaja kwenye nino chat. Vipi? Hai, hai, poa poa. Waweza sema na 250.
Alikuwa anaomba 250. Oh.
Ambia basi hapa nilipo ulikuwa nataka kukukopa wewe.
Kwa nini?
Kwa nini? Ambia sio kuna good life. Sema achana hiyo video ni ya kitambo.
Oh.
Ya zamani sana hiyo.
Hey. Iko feki.
Tunashindwa kukukopesha kwa sababu tunafikiria kwamba ukitukopa wewe una joki Tunafikiria tu kwamba yani una joki ukitukopa.
una pesa kabisa. Unavaa vizuri, picha unazopiga ni nzuri na nguo expensive, sehemu expensive. Unakuja unaanza kung'ang'ania po 200 ya nini?
Ya nini?
Una ponsi.
Utaanzia wapi sasa? Sasa huyu kwanza Dangote anani. Ai, Dangote ananikopa mimi.
Kabisa.
How? Unaona ni miujiza?
Wewe.
Unaona ni kambe anakuchora.
Boss Lady Tiffany.
Kumbe mwamba.
Boss Lady Stephanie.
Kumbe mwamba anapitia wakati mgumu.
Kabisa. Amepiga picha, ameshika simu sijui gani, amepiga manjuli ngapi. Sasa una 200 wataka za nini? Nimekwama haki hata 100 tu nisaidie. Ya nini?
Zile hela za kuwa pengine unanunuliwa njulinga kule. Kuna wengine mpaka vaa chupi zimetoboka.
Hali soyo.
Lakini
Ulijuaje amevaa chupi?
Ah, Mtubei. Unajua kabisa kwamba wengine wanavaa chupi ambazo zimetoboka. Umejuaje wewe?
Sisi kianikwa tunaona.
Ah, zani waishi nao wewe mpaka wewe.
Ah, kianikwa unaona.
Kumbe ndio tabia yako hiyo.